Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuthamini taasisi na wadau mbalimbali wanaosaidia kuimarisha sekta ya elimu hapa nchini. Mkurugenzi Mipango, Sera na Utafiti kutoka Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Abdallah Issa Mgongo, ameeleza hayo wakati akipokea msaada wa vifaa vya michezo na kujifunzia kwa ajili ya wanafunzi wa skuli za maandalizi na msingi vilivyotolewa na shirika lisilo la kiserikali la Good Neighbors kutoka Korea.
Nafikiri katika niseme tu kwamba katika hafla yetu fupi ambayo imefanyika hivi punde ilikuwa kuna kukabidhiana vifaa kwa ajili ya watoto wa skuli za maandalizi na msingi katika maeneo yetu mbalimbali ya Zanzibar, na kwa ufupi kwa Zanzibar kwa maana Unguja na Pemba. Msaada huu tumepokea hapa, kuna boksi kubwa hizi ziko 250, ambapo ndani ya boksi hizo 250 kuna boksi ndogo ndogo kwa maana set ziko 5000. Lakini vile vile ukitizama katika ile kiti ambayo ametupa, kuna hata namna gani kwamba watoto wanafundishwa kujenga structure za majengo. Kwa hiyo kuna kama vitu ambavyo navyo ndani yake watajenga structure za majengo, lakini kuna vitabu ambavyo wamevitayarisha in some sort ya kama mabuku ambayo haya moja kwa moja nayo ndani yake zimechorwa picha mbalimbali za maumbile mbalimbali. Kwa hiyo rangi hizi ambazo wamepewa watakuwa moja kwa moja sasa anaweza mtoto sasa akafundishwa namna gani na akapractice namna gani ya kutia rangi katika maumbo mbalimbali. Sasa niseme tu kwamba msaada huu unapotizama katika sura yake, basi unakuta kwamba unaenda kuunga mkono ile juhudi ama ahadi ambazo amezitoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi za kuhakikisha kwamba skuli zetu zinapatiwa vifaa vya kufundishia. Nafikiri katika hotuba yake tulimsikia na tulimsikia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ambayo inaweza kusaidia sana kuhakikisha kwamba tumepunguza kwa kiasi fulani au tumeanza kupata hivi vifaa ambavyo vitawezesha watoto wetu kuweza kujifunza. Na kama tulivyosema sisi wote ambao tuko hapa katika enzi zetu sisi tuliosoma na hata kizazi kililopita hapo nyuma yetu walikuwa hawajaweza kutumia vifaa kama hivi. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo viko vya kisasa ambavyo vinaenda current na kumwezesha mtoto kuweza kujifunza kwa urahisi. Na vile vile kwa walimu vile vile itakuwa imepunguza mzigo kwa walimu, kwa sababu walimu nao wakati mwingine wamesomea lakini wanakosa vile vitu vya kuonesha wanafunzi namna gani ya kufanya. Kwa hiyo vifaa hivi vitaweza kusaidia, na kama walivyosema wenyewe kwamba huu ni mwanzo, kwa tunatarajia tutapata vifaa vingi na vingi. Na vile vile wenzetu kama walivyosema mwanzo kwamba wametusaidia mpaka sasa hivi wameshajenga skuli kama walivyojieleza wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi wanakwenda sasa, kama skuli umeshazijenga hizo skuli unazipatia vifaa.
Naye afisa miradi wa shirika hilo nchini Tanzania, Omar Kombo Suleiman, amesema mbali na msaada huo wenye lengo la kuwakuza watoto kiakili na kuongeza ubunifu, wataendelea kuunga mkono maendeleo ya sekta ya elimu hapa nchini.
Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhi Good Mind Kits, ni mzigo ambao unatoka Good Neighbors kwa ajili ya wanafunzi wa msingi. Ni vifaa ambavyo wanatoto watavitumia katika kucheza, kutengeneza shape mbalimbali ambavyo watoto wanaweza wakafurahia, lakini pia na michezo pia ambayo wataweza kucheza pamoja na kushare na watoto wenzao. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana ambavyo watoto vinaweza kukajenga kiakili na kifikra namna gani ambavyo wanaweza wakacheza kwa ujumla. Kwa ujumla tunasema kwamba Good Neighbors tunaendelea katika kusapoti serikali yetu ya Zanzibar. Kama tumejenga pia shule tofauti tofauti, primary school ya Kwarara na pia tumejenga sekondari na kituo vile vile cha elimu cha Media Education Center inaitwa Kemeki. Kwa hiyo kiujumla tunaendelea kusapoti kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika kutoa elimu bora Zanzibar.